Radhi sana wateja wangu, kwa sababu sasa hivi nasema hawa ni wateja wangu, na malalamiko hayo nahisi yataendelea hata kwa siku moja mbili. Nimeingia gharama ya kuingiza ndege nyingine ili kuweza kuwahudumia, na nitaingiza ndege ya pili ili kuweza kuwahudumia. Lazima ieleweke kwamba Fastjet PLC ambayo ndiyo ilikuwa mmiliki wa Fastjet Tanzania, wao walikuwa hawana ndege. Mimi sijanunua shirika ambayo ilikuwa na ndege, nimenunua shirika ambayo ilikuwa na landing rights. So kazi yangu mie sasa hivi ni kuhakikisha kwamba nafanya kila ambacho naweza, sawa. Kwanza kuleta ndege ambazo zinaweza take over ile load ya abiria wangu, na natambua kabisa kwamba watu wamepata matatizo.